Tabaraka wa taala kutakia rehma jemedari wa umma Habibul Mustafa ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka niongee kitu kidogo sana ambacho kinaniumiza kwenye moyo wangu na kinanitekenya. Najua mimi siku zote huwaga naongea vitu ambavyo vinakuwaga vinapingana na watu wengi sana katika dunia. Kwa mfano, hapa duniani watu wengi wanasema fitna ni fedha, ni mambo ya riziki ndio fitina kubwa, lakini hapana. Kwa nini tusiangalie kwa nini hii hela inakuwa ni fitina? Chanzo chake ni nini? Wanadamu akili zao wanafikiria kuzipeleka kwenye hela ili iwe ni fitina, ili wazipeleke wapi, ili iweje, ili awe na nini huyu mwanadamu? Kwa nini anatafuta haya mambo? Ni kwamba fitina kubwa katika dunia hii ni hivi viumbe vinavyojiita wanawake.
Kuisha.
Hao ndio fitina kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Adamu, alimuumba peke yake, yeye kama yeye. Lakini baadaye Allah akaona huyu atakuwa mpweke, akamtafutia mwenzake kutokea ubavuni kwake kwa Adamu, ambaye akaitwa Hawa. Hawa, ili neno ukilitafsiri na ukilifuatilia katika wanafalsafa wakubwa, Hawa maana yake ni hawa, yani hawa watu hawa, watu hawa, hawa. Hawa ni watu gani hawa? Wakaitwa Hawa. Ina maana Hawa kwa sisi Waislamu, kwa sisi wa Tanzania tukilitafsiri neno hawa ni kwa mfano unaulizwa hivi watu waliofanya hiki kitu ni watu gani? Watasema hawa. Lakini ukisema hivyo ni neno ambalo tayari ni neno ambalo lishakamilika, lakini ni jina la watu fulani. Natokana na Hawa ambaye ni bibi yetu, ambaye ni mama yetu aliyeumbwa kutokana na ubavu wa Adam. Tena waliopinda kama upinde wa mvua. Iko hivi, fitina ndio ilipoanzia.